Assalamu alaikum warahmatullah. Allahumma anfa'na bilquran wa ummana bilghufran wajma'na ala aliman wa waffiqna lilihsan. Allahumma ij'al lana nuran wa imaman wa hudan wa rahma. Allahumma ij'al al-azima rabi'a qulubina wa jila humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir lahum bi basarina wa absarina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atrafa an-nahar bada ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Leo tumekuja Nakuru mahala petu kama kaida, kwa muda wa miaka 50 tuaja hapa, na si huwa ni siku mbili, lakini kwa sababu ya afya tumetanguliza, tumekuja leo. Kesho tutakwenda Lanet tupate kupunguza ile harakati. Kesho kutwa tutarudi tena hapa, kisha tutaondoka tutaelekea safari. Na tusiache ile ada yetu ambayo kwamba imeendelea miaka yote hii, tangu wazee walikuweko mpaka wazee wamekosekana wote, wamekuwa leo walikuwa wadogo, sasa ndio wamekuwa ni wazee. Na madhumuni ya safari zetu ni kuwatembelea ndugu zetu Waislamu kila mahala. Tumeanza tulipoanza, lakini tumepunguza safari hii, ndio hata wale wengine huwaoni kina Abu Alama na watoto, tuambia wao waendelee safari yao ya Uganda, Rwanda, Burundi, wapitie Mwanza, Tanzania, warudi. Mimi nitembea hapa hapa tu Eldoret na sehemu za magharibi na Kisumu, nije hapa nirudi na Nairobi. Ile ada ni sifa yake. Kisharia kidaktari ni kwa nisiondoke, lakini kwa sharia Ramadhani, kwa Ramadhani hatutaipata tena. Ndio nimesema nifanye nibadilishe baadhi ya mipango, kwa sababu leo tuko hapa, kesho tutakuwa hatuko, kesho kutwa tutakuja tena, itakuwa tumesha kumaliza siku zetu mbili, na nyinyi mtakuwa mmepata siku mbili. Watu wote wamepata siku moja, na wengine wapata siku mbili kwa mwaka huu, lakini mara kawaida wapata siku moja. Hapa tumesomewa aya mbili, na hizi aya mbili ni ndefu sana. Wa min ayati khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema min ayati, katika vita min ayati, min ayati, min ayati, lakini katika aya kubwa aliyotaya hapa, wa min ayati khalqu samawati wal ard, katika muujiza Mwenyezi Mungu kwanza ni kuziumba hizi mbingu na ardhi. Na katika mpangilio wa Qur'ani samawati mara nyingi huja kwa jamii. Samawati, ziko samai zimekuja, lakini samawati huja kwa sababu samawati ni tabaka mbalimbali na kila tabaka ina ukamilifu wake. Mpaka sio hizo tabaka za karibu hizi ionosphere, atmosphere, sio zile tabaka za mbingu, hasa hiyo mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba, saba samawati. Ni kazi kubwa sana. Hizi zimewekwa ni hii katika yanga la ardhi tu. Hii ardhi yenyewe ndio yenye zile daraja zake nayo mbali saba, na mbingu yenyewe ziko saba, na kila mbingu imebeba. Na mpaka sasa watu wameusomea wingu wa kwanza hawajaumaliza. Hizo mbingu saba ziko wapi? Hatujamaliza wa kwanza sisi, haina haja kufika saba. Na wamefika mbali sana. Na masala ya mbingu na ardhi tumeeleza mara nyingi sana. Ni mbingu ina maelezo mengi sana, ina jua, ina mwezi, ndio zinazoonekana nazo dhahiri, sio zikubwa. Jua ni kubwa kidogo, sababu ni almajmuatu shamsia, nidhamu shamsi, solar system, na ina kazi yake. Lakini mwezi ni kitu kidogo sana. Mwezi ni tabi'un lil ardhi, yenye kufuata ardhi. Mwezi si mustaqil, mwezi ni mtabi lil ardhi, wala hauna nuru, mwezi haung'ari kabisa. Mwezi ni jirmu muntafi, ni kitu kimeumbwa kimezimika hasa, lakini ule mwangaza wa jua ukipiga ndio sababisha mwezi ile inikasi, reflection ile ya kutukua, ndio tukaona mwezi una mwanga, na mwezi una kazi yake na jua lina kazi yake. Na Qur'ani imependelea sana kushika mwezi na jua, mwezi na jua. Hata Nabii Allah Ibrahim alipotaka kuongoza kaumu zake aliongozwa kwa vitu vijulikanazo. Kwanza, falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, ulipokuja usiku siku ya kwanza akameiona nyota. Hii ni katika njia za kuongoza, sababu Nabii Ibrahim alikuwa na imani kamili.
Ni katika moja katika ulul azmi, ni katika mitume watukufu. Aliiona nyota, nyota huiona siku zote. Nabii Ibrahim hakuna hata siku moja ambapo kwamba hakuna, lakini alifanya kuitizama nyota yenye kung'ara. Ama ni nyota gani? Wanazuoni kwamba si muhimu kujua kitu ni kitu gani, kuliko kujua ile kazi iliyofanyika ilikuwa kazi gani. Alipoiona akasema hadha rabbi, Mungu wangu ni huyu. Sasa hiyo Mungu wangu ni huyu, pana mafumbo, manake hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na hii lugha hutumia. Naweza kuwa na mimbari kama huyu nani huyu? Ah, huyu ni Juma. Ah, mashallah Juma mzuri. Maana sio kweli mimbari ni Juma, maana kazi aliyofanya nani? Juma akatengeneza mimbari nzuri. Ah, msikiti ni nani bwana? Msikiti utengenezwa na Saidi. Oh, mashallah Saidi mtu mzuri sana. Kwa kazi ukamweleza kumaliza ule mtu. Na Nabii Ibrahim alitumia usulubi kama huo. Ni kwa njia ya tauria na ndia taaridhi kuwapigiliza wao wale kwa huyu imekaribia. Alipokufa akasema la uhibbu al-afilin, sipendi yenye kutwa. Siku ya pili kakuja tena ikatokea falamma raa qamara bazighan, alipoona mwezi umetokeza akasema hadha rabbi, huyu ndiye Mola wangu. Ulipokutwa akasema lam yahdini rabbi, akasema omba dua hadha rabbi, kisha lam yahdini rabbi. Utaona hapa pa tanaqud, Mola wangu ni huyo, kisha Mola wangu akitoniongoza. Umeona pana lugha za undani sana. Siku ya tatu Nabii Ibrahim akaona jua, kana hadha rabbi hadha akbar, huyu ndiye Mungu wangu mkubwa ni huyu. Alipokuta jua falamma afalat, basi hapa ndio akadhihirishia imani yake kwa basi mimi si mshiriki, nimeelekea kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi mrefu katika sura Al-An'am, tueleza kwa haraka kwa sababu kwanza kuchunga wakati, kisa na safari hii tumefuatana na ndugu yetu ambao ndio wasimamiao sehemu za magharibi, Ibrahim Saadallah. Yeye kutufuata sehemu zote mpaka Mwanza mpaka wapi, lakini safari hii alipoona mimi afya yangu ni ndogo, akaweka amua kunifuata mimi mpaka Nairobi. Yeye alikuwa huku haji, sababu yeye una kazi kule kubwa sana. Ilikuwa yeye kazi yake ni kwenda Uganda, Rwanda, Burundi, Mwanza. Ikifika Kisii tukagawanyikana, lakini safari hii amebadilisha mitego kwa sababu ya kutunga. Na yeye pia tumpe hata kama dakika 5 10 kusalimia, na kesho kutwa kama yuko pia tumpe tena, ili na yeye apajue hapa ni mahala pake, na siku nyingine anaweza kuja. Na alhamdulillah una kazi kubwa safanyazo upande wa magharibi ya Kenya kwa jumla. Ibrahim Saadallah, basi ndio tueleza haraka sana hapo. Nabii Ibrahim akafanya njia ya tactics kuwavuta wale watu mpaka wale watu wakakubali, licha kwa masanamu hufanya kazi, hata hizi zionekanazo wazi kina kaukab. Kaukab ndogo kuliko nyota, kuliko najmi, ikiwa ni kamari, ikiwa ni shamsi, zote hazifai, zote zaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Ndio min ayati khalqu samawati wal ardhi. Mbingu tukitaka kueleza mbingu wakati hautoshi kabisa, mapitio yake, maendeleo yake, mapanuko yake. Mbingu mpaka sasa endelea, wasamaa banainaha biaidi. Nguvu nyingi ya Mwenyezi Mungu na kudra ya Mwenyezi Mungu kubwa iko katika mbingu na ardhi. La khalqu samawati wal ardhi akbaru min khalqi nnas, kuumba mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko kuumba watu. Masala ya mbingu na ardhi ni ilmu husomea ikamkuliwa astronomy. Astronomy ni elimu ya kusomea habari za mbingu, habari za nyota, sio astrology kusomea tu kuangalia nyota. Nyota haiangalilii, nyota ziko zamani, hata binadamu hajafikiria kuumba. Na tabakia kuangalia kitu gani? Hata nyota yako bahati. Hakuna sikufanya bahati wewe mwenyewe shekhe ukapata pesa nyingi, kwani kuwafanyia watu? Wewe mwenyewe jiandikie maherizi yako, ujifunge mwenyewe, wewe nyumba yako yavuja. Chakula hutafuta tu, wafanya watu bahati upende. Wewe mke wako huteta naye siku zote. Wewe shekhe mwenyewe mke wako huteta naye, unataka upende. Ile ni watu ni nyota, basi huyo meza katika nyota kadhaa atapata sana. Siku ile kumeza watu wote, kumeza kuna siku nyingine huzaa wali, kazaa shaqi, kazaa tajiri, kazaa maskini, saa moja. Kwa nini? Kwa mbalimbali, huyu kawa shaqi, huyu kawa wali, huyu kawa tajiri, huyu kawa maskini. Ile ni mipango na ni kujikisia tu kunena. Kwa sababu yake ndio elimu ya nyota ni hii astrology, atanjim, ni kitu ambacho kwamba sharia haikubaliani nacho kabisa. Lakini elimu ya falak ambayo ya kusomea habari ya nyota, namna kwenda, namna kutembea, namna ile ni elimu ambayo kwamba muhkam na waweza kuijulia. Hapa taka tupambanue baina ya elimu mbili.
Na ukimwona mtu kana hizo kuangalia hizo nyota, usimwambie bwana wewe tudanganya, jifanyie mwenyewe tu nyumba yako ya ghorofa, usiwe na haja ya kusumbua watu. Ama elimu ile astronomy ya kusomea nyota, namna kwenda, namna kutembea, namna ya kupishana, kuzijua nyota, alkawakibu sayara, kujua zile anujumu thawabiti, kujua zile alquazari, kujua mpaka Andromeda zile, ile ni elimu zimepimwa, na ingawa nyingi ni kiasi, lakini kiasi chao cha kiilmu. Maana hakuna alikwenda kupima kwenye nyota, lakini kiasi chao cha ilmu. Na ina ajabu namna iliyopima. Wasamaa rafaha wa wadaa almizan, mbingu imejakatisha Mwenyezi Mungu ameweka mizani, zina balance zile nyota, kila nyota ina njia yake, na kila njia haingiliani, hazigongani. Hakuna hata siku moja kwa nyota mbili zimekuja kugongana, zimechomeka. Leo tengeza njia za ndege airlines, na ndege zikagongana, yanga lote na ndege zikagongana, lakini nyota tena kubwa sana, kubwa kubwa kubwa, hiyo kubwa itakayoinene hata uchoki. Hili jua tulionalo ni kubwa, ni dogo kabisa. Hii ni ardhi tulionayo haihesabiwi, ni kijitu kidogo katika almajmuatu shamsia. Hii ni ardhi haina maana, ni ndogo, si katika kubwa, licha katika mbingu, lakini zina mezani za tembea, za toa mwangaza, za zenda kwa za pishana. Ni masala marefu sana. Wal ardhi, na ardhi nayo, ardhi na elimu yake mbali, ina ardhi namna ya vitu vitoka katika ardhi, maadini ambazo kwamba ziko katika ardhi. Kuna elimu maalum ya kusomea maadili ardhi, kuna geology, ni elimu mbali hiyo namna ya kupatikana. Kuna elimu za kusoma athari, kuna elimu ya kusoma miji, jiografia, kuna elimu zote za kuhusiana na ardhi. Kuna elimu ya kusomea binadamu, kwa nini si binadamu khalifiana, huyu akawa ni huku, huyu akawa ni mweupe, huyu akawa ni mweusi, huyu athari ya ardhi, makulima, ni elimu kubwa sana. Mwenyezi Mungu, ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu angalia samawati na ardhi, wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na nyingine ni kukhalifiana ndimi zenu na rangi zenu. Ndimi, Nabii Adam tunajua alikuzungumza lugha moja tu, alikuwa hazungumzi lugha nyingi, na kufuatia mpaka Nabii Nuhu ilikuwa lugha ni moja. Kisha kulikuwaje kufarikiana lugha? Ni binadamu walipoenea katika dunia. Walikuwaje binadamu walipoenea? Ibn Khaldun ndio muasisi wa elimu al-ijtimaa, aliweka misingi elimu ya sociology. Sociology aliweka misingi mwanzo ni Ibn Khaldun. Ametueleza sababu za watu khalifiana, kutafuta maisha, kuwa na dhiki, kuwa na ugonjwa, wakaanza kuapukana, wakaapukana, wakaapukana, wakaapukana mpaka leo tukafika huko. Adamu aliteremka wapi? Wanazuoni wamekhalifiana. Wengi wamekuwa wameteremka Alhindi, na wengine walikuwa wameteremka Sarandibi katika Sri Lanka, wengine walikuwa balaa wameteremka Jida, wengine wapi. Lakini Adam alikuja kwenye dunia na mke wake Hawa wakaja katika dunia na wakaishi kule kama ni Alhindi, wakaja zao na hija, wakapambana na wengi wakamwambia kwa Adam, Hawa alikufa Jida, lakini Adam alirudi katika kule kule Hindi, kwa sababu binadamu wakaanza kutoka intisharu nas, wakaanza kuenea katika eneo la Asia lote, wakafika mpaka huku Afrika. Afrika ndio mahala paliishiwa mwisho katika dunia, watu walichelewa sana. Kwanza waliishi sehemu za kule, wakatambaa kidogo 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 kidogo, mpaka leo tumekuwa duniani tumeenea. Leo tuko mabilioni ya binadamu, wenye kombe ya bilioni 6, wenye kombe ya bilioni 8, tukhalifiana alsinatikum, ndimi, lugha. Hakuna kitu kilikhalifiana binadamu kama lugha. Lugha ni nyingi sana. Wewe ukiangalia hapa kwetu tu Kenya ziko lugha ngapi? Ndani ya Kenya tu ziko lugha mbalimbali. Japo watu wa Kenya kwa busara yao na maoni yao wamependelea Kiswahili kiongoze, japo wazungu wametubana wataka tuongoze Kizungu. Tumepitisha Kiswahili lugha ya taifa, lakini ndani ya bunge Kizungu, ndani ya maredio Kizungu. Sijui tumepitisha nini sisi, kwa sababu tunaona sisi tukia wazungu ni bora zaidi kuliko kuwa na lugha yetu ya kienyeji. Kiswahili lugha ya kienyeji, maana Kiswahili kimeundwa hapa hapa. Wale Waarabu wale kutoka Asia Mashirazi walipokuja huku wakatangamana na wenyeji kwa nyuma, kabla al-bitha, kabla al-miladi, Walipotangamana kwa wana wale watoto wakani lazima wazungumze lugha, hawajue lugha ya baba au ya mama, wakachanganyisha zikatoka lugha mbili, ikawa ndio Kiswahili. Kiswahili utaona majumua nyingi ni Kiarabu, tena nyingi sana. Mimi nimejaribu kukusanya mpaka sasa nimepata zaidi ya kizilima 6,000 ndani ya Kiswahili za Kiarabu, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya kihapa. Tena waliosimamia wa Kiswahili ni Waislamu, lugha ya Kiafrika ni lugha ya Kiislamu, na kwa bahati imekuwa ndio lugha kubwa ya Kiafrika yenyewe. Afrika yenyewe zimepitishwa lugha ni nne, ndio waweza kutembea Afrika mzima wewe ukijua Kiarabu na Kiswahili na Kiingereza na Kifaransa, waweza kwenda nchi yote ya Afrika ukapata mtu kuzungumza naye. Lugha nne ukajua: Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Kwa daraja Kiarabu ndio nyingi zaidi, maana nchi za Kiarabu katika Afrika ni nyingi sana. Na wale kwamba Waarabu ni wageni, itakuwaje watu ni wageni wewe na dola 13? Wewe ukiwa na nyumba 13 Nakuru si mgeni, ukiwa na nyumba tu 13 uwe na dola na maraisi, wala hakuna mapinduzi. Hii ni siasa ya wazungu. Wazungu ndio walikuwa wageni South Africa wakatolewa. Wale walikuwa ni wageni. Mbona hawatolewi Waarabu wa Misri wala wa Tunisia wala wa Libya? Sababu ni wenyeji, ile ni lugha, ikhtilafu alsinatikum. Kisha baada yake Kiingereza ni lugha kututawali. Waingereza wamesema sisi ndio tulofanya kazi. Nyuma miaka 100 watu wakizungumza Kiingereza ni milioni 50. Sasa wazungu wa Kiingereza ni milioni 1500. Ngalao tudanganya. Kifaransa ni lugha nyingine imefuata Kiingereza, lakini haina nguvu. Ile utawala wa Kifaransa wamekuwa kuzungumza Kifaransa. Maana wazungu walifanya Afrika ni lukmatun saigha, tonge tamu sana, wakagawanyiana. Hii katukua Mngereza na Mngereza katukua Nasib al-Asad, sehemu ya simba. Hadithi ya simba tunajua maarufu, na kama hatujui kwa ufupi, simba alipata pundamilia, akapata na paa, akapata na sungura. Basi akamwambia agawanye, akamwambia mmoja hayawani gawanye. Akamwambia sikiza, simba ni wako, huyu pundamilia ni wako, huyu paa ni wangu, sungura ni wa huyu. Simba kamuua ule mtu. Akamwambia wewe mwingine gawanya. Akamwambia basi chanyo kizuri, si pundamilia ni chakula chako cha mchana, huyu paa ni chakula chako cha usiku, huyu sungura ni chakula chako cha asubuhi. Kaambia barakallahu fika, alikufundisha elimu kama hiyo nani? Kaambia ulipomuua ule ndio ukapata elimu mimi. Basi ndio Waarabu sema nini? Nasibul Asadi. Imekuwa ni mfano unaitwa Nasibul Asad. Basi Mngereza alikuwa na Nasibul Asad, akaweka ukoloni wake, kisha baada yake sasa Waafrika wapitisha lugha kubwa za kienyeji ni Kiarabu na Kiswahili ndani ya Afrika. Lugha kubwa za kigeni ni Kiingereza na Kifaransa, kwa sababu lugha ni nne sasa. Kiswahili inatumika katika dola 11. Kiarabu inatumika dola 13. Lakini kwa sababu kwa Waarabu ndio ongoza Uislamu wakapitisha la basi Kiswahili ndio kitumika katika Munadhamatul Afriqiya. Na hii ni mambo ya kisiasa tena. Wazungu mpaka leo sisi tuna uhuru wa dhahiri, lakini tumetawaliwa kindani. Hatuendeshi jambo lolote, na ukijaribu kumpinga mzungu wewe huwa hufai. Ukimuunga mzungu wafaa. Mpaka leo sisi tumetawaliwa. Ikhtilafu alsinatikum, ndimi. Leo angalia hapa Afrika Mashariki kuna lugha ngapi? Wengine kwamba ndani ya Afrika Mashariki kuna lugha karibu ya 350 hazifanani. Afrika Mashariki lugha 350 ziko, lakini wote wamekusanywa na Kiswahili. Na hii ni katika busara kubwa walioona waongozi wa Afrika kuweka lugha moja. Kama tungaleka kila mahala, Nakuru lugha yake, Kisumu lugha yake, Nyeri lugha yake, Garissa lugha yake, ingelikuwa tena hakuna serikali. Na ndio wazungu wakajaribu kutumilia siasa kama hiyo wakati katika dini, tukaendesha wetu ya kidini kiukabila. Khutba tole Nakuru tole Kiswahili, pale kitole Kisomali, pale kitole Kihindi. Sio na bwana nataka kufahamu, basi utafahamu siku ya Juma tu bwana. Tangu Jumamosi mpaka Hamisi utakufahamu. Ile ni ibada. Tuweza kuelezana kabla kwa urefu hata saa mzima.
Tunaweza kuelezana baada hata kama ni kidogo, lakini ile ibada iende shiari moja katika dunia mzima. Ukaenda China juma ni lele, ukaenda Australia juma ni lele, ukaenda Mauritania juma ni lele, ukaenda Britania lugha juma ni lele, ili ujione wewe Muislamu. Ukipambana na Muislamu ni asalamu alaikum, ukisikia adhani ni Allahu akbar Allahu akbar, ukiswali ni alhamdulillah rabbil alamin, ukitoa khutba umoja. Sasa tutakutashtiti, na hii ni siasa iliyotumiwa kwa sababu ya kuapushiwa Uislamu. Alsinatikum, ndimi. Na katika ajabu kuna ndimi nyingine haziwezi kunena harufu maalumu kabisa. Harufu maalumu wasumbua kabisa, hata ukafanya namna gani, na kila ulimi. Lakini utaona ajabu katika lugha mbili waweza kuinena harufu yote, Kiswahili na Kibulushi. Mbulushi yote waweza kuinena harufu yote, lakini mwingine kuna harufu humshinda. Hata hizi kabila za Kiafrika kuna harufu nyingine huwashinda, ni katika min ayati. Na mwingine akaona kabila nyingine akaishi miaka 40 hapa, akizungumza utahisi kwa huyu si wa hapa, una kitu akosea katika ulimi. Wa alwanikum, na rangi. Rangi si ubaguzi, rangi ni ile bia, environment ile tuishi nayo ndio rangi. Walioishi kule kwenye baridi kwa miaka maelfu na maelfu walikuwa ni weupe. Walioishi kwenye baridi na joto wakawa rangi ya asfari. Walioishi kwenye joto siku nyingi wakawa ni weusi. Si matusi wala si ubaguzi, ni maana maisha. Je, sasa mimi mtu mweusi naweza kuwa mweupe kama mzungu? Ukiishi miaka 6000 uzunguni unaweza kuwa mweupe. Sio kwenda kuishi miaka 60, ishi miaka 6000. Na mzungu akishuku miaka 6000 na mwingine aweza kuishi pale asibadilike, kama wafalume wa Habasha wameishi na utawala miaka 4000 wakali weupe nao. Na huwezi kusema sio Afrika, tangu wakati Nabii Suleimani wako mpaka wakati Sayyidina Muhammad wako na mpaka leo wako weupe, hawakubadilika. Kwa sababu ile rangi kwa mweupe kwa mweusi ni ugonjwa wetu sisi binadamu. Wewe mtu mweusi, wewe mtu mweusi. Mpaka wazungu wakafanya siasa wakasema tugawanye Afrika nyeupe na Afrika nyeusi. Afrika ni Afrika tu, tusidanganyeni. Waarabu ndugu zetu na sisi ndugu zao, tofauti ya rangi haitubagui kwa ni ndugu. Na kuna makosa kama makosa patikana kabila za majirani. Hizi kabila zetu zote za majirani hugombana tangu asili, hupigana wakanyang'anya ng'ombe mpaka sasa hivi tupigana, lakini ni jirani zetu, ndugu zetu. Hatuwezi kusema kwa kabila hili si ndugu yake hili kwa sababu hupigana huteta. Kupigana na kuteta si maana kwa undugu umekatika, ni maana kwa binadamu tabia yake ni shari. Binadamu tabia yake ni shari. Binadamu ni tabia kuona kijicho kwa mwenzake. Taka tuelewe sana, tusiwe sababu ya kukatana sisi ni kukhalifiana rangi. Nazungumza mara nyingi na leo naambia waangalie binadamu na waliokuwa wazito wamdhalilisha binadamu. Mimi kitakwenda Tanzania mpaka niwe na passport, tena mpigwe na muda wa kukaa siku kadhaa. Lakini ng'ombe wa Kenya kitakwenda Tanzania hana haja ya passport, wala hapewi muda wa kukaa. Haambiwe ng'ombe utakaa Tanzania muda, wala hatujasikia siku moja serikali ya Tanzania, haya hatutaki kumuona ng'ombe wa Kenya hapa. Ng'ombe wa Kenya wote warudi wapi? Kenya. Lakini utasikia hatuwataki watu wa Kenya, na sisi hatuwataki watu wa Tanzania. Wenyewe hujisafiria ng'ombe, akitindwa hapa uradhi, akitindwa Uganda uradhi, akitotindwa uradhi. Hawana pasipoti, hawana visa, hawana kuhusudiana, hawana chuki, hakuna kupigania ubunge. Hatusikii kwa kuna vita vya ng'ombe ataka kumchagua mbunge wao wala kumchagua rais. Wenyewe waishi starehe. Balaa ni sisi twagombana hivi. Kesho takumweka mkubwa wetu, utasikia vita hapa, kula mmoja hamtaki mwenzake. Hii ni udhaifu wetu sisi. Hasadi ni sisi, udhaifu ni sisi, chuki ni sisi. Mahakama zimewekwa kwa ajili yetu sisi. Huoni kuna mahakama ya ng'ombe? Kuna mahakama leo ng'ombe atakuhukumu baadhi ya ng'ombe wamekosea. Hakuna, huwezi kuona vita. Kuna jeshi leo kutapambana mpakani baina ng'ombe wa Kenya na Uganda, watakwe kupambana. Hakuna mambo kama haya, lakini sisi tunayo. Si tumepewa akili, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ahsan taqwim, asfala safilin, ahsan kwa asfal.
Binadamu ni mzuri sana katika maumbile, ndio mwenye akili, ndio itembeza dunia. Ukiona magari barabarani binadamu, ukiona ndege ya angani barabarani binadamu, ukiona meli baharini ni binadamu, ukiona vita binadamu, ukiona mabomu binadamu, ukiona makufuli manene hukimbia nani? Haya maduka yametoa makufuli manene usiku kwa sababu ng'ombe sikie au kwa sababu ya punda, kwa sababu ya binadamu. Ukiona askari umesimama mlangoni usiku kucha humlinda nani? Binadamu. Binadamu ndio mbaya kabisa. Pale malaika aliposema man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ilikuwa ni kweli. Sisi uharibu na humwaga damu, lakini na tutengeneza. Tumebadilika, mataa, manini, maendeleo, mafikra, mpaka umekuwa makompyuta, mpaka umekuwa maintaneti, mpaka umekuwa bado tukalikuendelea, twapanda twapanda sisi binadamu. Kila mahala pa kupanda tuko sisi. Lakini katika ajabu, katika dunia twapanda sana, katika ubinadamu twashuka sana. Kila siku ni wabaya zaidi katika ubinadamu, kila siku ni wazuri katika dunia. Hapa nitakoma kidogo, tumpe Sheikh Ibrahim naye azungumze hata kama dakika 5 10, tuswali kama kaida, na inshallah taala kesho kutwa ndio tutakuja. Kesho ziendelee darasa kama kaida. Mwalimu alikaendesha darasa habari ya kina Amr bin Luhai, akituonyesha habari za Maka. Nataka zile darasa tuzipatie zile zitupazo elimu na kutuonyesha sisi binadamu ni nani. Hakuna kitu kikubwa kama binadamu. Ule Abu Ainai alikuwa kipofu yule, akatembea kamkuta mtu njiani. Ule mtu wewe bwana umenigonga wewe. Abu Ainai akamwambia wewe ni nani? Kama mimi binadamu. Kama alhamdulillah kwa binadamu wako mpaka leo. Sijui umeelewa hapo. Alhamdulillah kwa binadamu mpaka leo wako. Basi hapa binadamu ndio mata hasadi. Mwenzako kufanya jambo hukasirika, hutaki kushindwa, hutaki kunyang'anywa, na wewe hata kunyang'anya, watakudhulumu. Leo watu walikuwa watafanya sawa sawa, walikuwa haina haja maofisi. Leo ansafa nasu istaraha alqadhi. Leo watu kila mtu tunge haki yake, haina haja makadhi, haina haja majela, haina haja mapolisi. Sote kula moja juu haki yako. Ufanya kazi gani wewe? Hana kazi. Lakini kwa ukorofi wetu ndio tumewekewa zote. Na kula tukizidi ukorofi hudi kupata vikwazo zaidi. Mungu atutarabahishe, atuoneshe Uislamu, tupate amani, tuendelee. Sheikh Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika mji wetu wa Nakuru na kuweza kukutana na ndugu zetu Waislamu wa mji huu, si kwa lengo lingine bali kwa lengo la kukumbushana katika mambo ambayo kwamba yanatupasa kufanya katika dini yetu na katika dunia yetu. Pili, kama alivyosema shekhe letu, huu msafara ni msafara wa kila mwaka ambao huwa tunafanya kuweza kuzunguka hapa na pale kwa sababu ya dawa na tabligh. Na msafara kama huu ndio uliofanya mpaka Uislamu ukaweza kuenea katika dunia mzima. Kwa mfano kama hawa ndugu zetu ambao wanatoka sehemu za mbali kabisa, kina Pakistani, kina India na hali kadhalika. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondosha misafara kama hii kwenda sehemu mbalimbali kutangaza Uislamu. Ndio tukaona ya kwamba kwa muda mchache sana aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ukaweza kuenea dunia mzima kwa sababu ya misafara kama hii. Tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akipewa utumi alikuwa na miaka 40. Miaka 13 alikaa katika mji wa Maka na vitongoji vyake akipigania tauhid na kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akahama kwenda Madina kwa muda wa miaka 10. Ndio sasa Uislamu ukaanza kutapakaa sehemu mbalimbali za ulimwengu. Kwa hivyo utaona kwamba alipewa utume akiwa na miaka 40, na dini hii ya Uislamu aliitangaza kwa miaka 23. Lakini tukaona kazi aliyoifanya na mbinu alizotumia zilikuwa ni za kiajabu, ambapo tukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam Sisi ambao kwamba tunasimamia hii kazi ya dawa na tablighi fi sabilillah, twaweza tukafaulu kiwango kikubwa sana. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam mabavu hakutumia kulazimisha watu, bali kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumsifu akasema ya kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia njema, kuishi na watu vizuri, kutangamana na watu vizuri, ndio kulikofanya watu wakaupenda Uislamu, wakampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa Waislamu. Na hii imeonekana hata huku kwetu. Hatuwezi kusema ya kwamba wazee na mashehe wetu hawakufanya kazi. Wengi tu, hata sisi huko bara Uislamu tulikuwa hatujui, wazee wetu walikuwa hawajui. Lakini kwa misafara kama hiyo, kwa watu kutoka Tanzania kule sehemu za Pangani, wakaja kule kwetu wakautangaza Uislamu, wazee wetu wakawa Waislamu, na ndio sisi tukabahatika kuzaliwa katika Uislamu, na ikawa utaendelea kwa njia kama hiyo. Tumeenda na ustadh sehemu za Wari huko ndani kabisa wa Uganda, ndani mipakani kule kwa kina Kongo, kina Sudan na hali kadhalika, ambapo huwezi fikiria ya kwamba Uislamu unaweza fika sehemu kama ile, wakati ambapo kulikuwa hakuna barabara, wakati ambapo wanyama walikuwa ni wengi wanaweza kudhuru watu. Lakini utakuta wazee maulama, Mwenyezi Mungu awarehemu, kama kina Sharif Said, wakaenda huko wakati huu ambao ni wagiza kabisa, katikati ya misitu, na wakakaa huko na watu, na kwa tabia njema, kwa kutangamana na watu, kwa kutowabagua, wale watu wakapenda. Mpaka leo kuna maelfu na maelfu ya watu waliosilimu kwa sababu ya kuona tabia nzuri ya Sharif Said. Na ndio yeye mwalimu wetu anasema kwamba tunafanya kazi kule, lakini sisi mpaka leo tunaitakidi ya kwamba bado ni wanafunzi wake, kwa sababu tunapopata fursa ya kuandamana naye tunajifunza mengi, tunajifunza mengi ya ilmu, tunajifunza namna ya kufanya ile kazi. Wallahi, juu ya kuwa yeye ni alimul allama, ni mjuzi, ametufundisha kiasi ambacho tulichowezeshwa, lakini tunaposafiri na yeye tunajifunza mambo mengi sana. Kwa mfano, kuna watu wengine wakifika cheo kama chake, akija miji kama hii lazima atafute hoteli kubwa, sijui na nini, mambo makubwa makubwa. Lakini yeye tumewahi kulala naye katika msikiti kwenye majamvi bila kujifunika na hali kadhalika, hana mambo makubwa. Tukasema angalia mfano kama huu, na ni mifano kama hii ambayo kwamba ilifanya watu wakaupenda Uislamu. Kwa ufupi, wakati ni mdogo na pia wakati si wangu, ni wake yeye. Kitu ambacho kwamba tunazungumza, hii dawa ina taratibu zake, ina miko yake, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Katika mambo ya mijadala akatuambia wajadiluhum billati hiya ahsan. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliona alikutana na watu wa dini mbalimbali, alikutana na Wakristo, alikutana na watu ambao hata hawana dini yoyote, lakini alikuwa akijadiliana nao kwa njia nzuri. Kwa hivyo na sisi watu mpaka leo wana kiu cha Uislamu, wanatamani wawe Waislamu, lakini wa kuwapatia Uislamu hakuna. Kwa hivyo natoa mwito kwa ndugu zangu ambao sote tunafanya hii kazi ya dawa, na midani dawa ni kubwa. Kuna wale ambao wanatangaza kwa maredio, kuna wale ambao wanaenda mashuleni, wanaenda hospitali, wanaenda majela. Hii yote ni dawa. Tujaribu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwape watu Uislamu wa hakika ule aliyekuwa nao Mtume na masahaba. Kwani tunaona masahaba wengi wengi sana hawakufa katika miji yao kule Madina na Maka, bali walikufa kina Afrika huku, kina Asia na hali kadhalika. Waliwacha miji yao kama tulivyosema Sheikh Said, kwani alikosa nini kule kwao? Bali ni kuzuri zaidi, kila kitu kiko, lakini akaamua kuacha miji yake, kuacha watu wake, kwenda kuishi msituni kule. Natija yake tunaiona mpaka sasa, ambapo ukienda utakuta hii ilifanywa na Sharif Said, sisi sababu ya kuwa Waislamu ni Sharif Said na hali kadhalika. Kwa hivyo tufuate nyayo zao, hata ingawa hatuwezi kufikia kiwango chao, lakini tujibidishe Hii kazi ya dawa, watu wanahitaji Uislamu, tuweze kwenda mbele na tusikae tu hapa hapa, hapana. Yule ambaye hana uwezo wa kwenda zaidi, kuna miji, kuna vijiji jirani, kuna miji jirani, toka toka, pelekea watu Uislamu. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye, na mpaka hapo nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsante, barakallahu fik.
Bismillahirrahmanirrahim. Nadhani tumemaliza inshallah kwa siku ya leo inshallah, na tunamshukuru shekhe wetu na mgeni wetu pia kutoka sehemu za Western ambaye ametutembelea na ametuelezea kwamba inshallah kesho kutwa pia watakuwa na sisi. Kwa hivyo tunaomba kama walivyotuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa ni mtu wa nidhamu, akichunga nidhamu kwenye msikiti na akiketi na watu. Kwa hivyo inshallah sisi kama Waislamu tujaribu kuwa na nidhamu inshallah, tuje mapema. Saa hizi inaelekea saa 3 na tunataka kuswali tarawih na salat al-isha, na tunaelewa kuna watoto kesho wanaenda shule na kuna watu wazima wanaenda makazini kutafuta dunia inshallah, shughuli zao za kidunia. Kwa hivyo inshallah tuje mapema ili tumalize mapema na tupate fadhila zote, tupate ilmu na tupate ibada inshallah. Kwa hivyo mwisho tutamalizia kwa kumwomba Sheikh kusoma inshallah, amuombe, atuombe inshallah, atuongoze kwa dua kumwombea Sheikh wetu Lanet inshallah. Wale watakuwa na nafasi waende inshallah kama saa hizi inshallah. Inshallah tupate dua kisha inshallah tupate swala isha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfa anta shafi wa afi anta al-muafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wala alama. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.